Kumaliza mambo ya political parties ni kumaliza PPLC.
Kampuni moja ya Kichina imejitolea kuwekeza zaidi ya shilingi bilioni 100 kwenye kampuni ya uzalishaji wa mbolea katika eneo la Kawi ya Mvuke huko Olkaria, Naivasha. Chini ya ushirikiano kati ya kampuni ya Keishan na ile ya Kengen, Kenya itakuwa inazalisha zaidi ya mifuko milioni 9.2 ya mbolea kila mwaka. Mpango huo ni wa aina yake barani Afrika na unatarajiwa kupunguza gharama ya uzalishaji wa mbolea ambayo imeathirika mno kutokana na vita kati ya Urusi na Ukraine.
Menya harĩa ũrahutirie anjie bangi.
Invest and get ammonia.
For the first time in the African soil, fertilizer will be produced from ammonia that is coming from green energy. This is the first ever plant in this continent that this is going to happen.
This project going to use KenGen's geothermal steam to produce 165 megawatts power. That power will power fertilizer plants and going to produce 480,000 tons, metric tons of fertilizers.
Green energy can not only power our industries and homes, but can also help us make advancements in the field of agriculture, Your Excellency. And therefore, this day will remain extremely memorable, not only to us as a Ministry of Energy, but to the entire country.
Na tukirejelea taarifa ya hapo awali, wanafunzi 14 wamepoteza maisha.